Sheria na kanuni ya kutenga asilimia 10 ya makusanyo ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lengo ni kuinua wananchi kiuchumi na kupata mikopo yenye masharti nafuu isiyokuwa na riba ili kuongeza ajira kwa kuchochea maendeleo kwa wananchi wa halmashauri ya Buchosa. Hivyo kikundi cha bodaboda Transformer kilipata mkopo wa Tanzania shilingi milioni 21,675,000 kwa ununuzi wa pikipiki tano pamoja na vifaa vya usalama kwa mtumiaji wa chombo, yaani dereva. Pia kikundi cha bodaboda Gorofani kilipata mkopo wa Tanzania shilingi milioni 56,842,000 kwa ajili ya ununuzi wa pikipiki 15 ukijumuisha vifaa vya usalama kwa mtumiaji wa chombo, yaani dereva. Jumla ya mkopo wa vikundi vyote viwili ni Tanzania shilingi milioni 78,517,500.
Kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia kwamba anapotekeleza na kuahidi kwa kweli huwa anatekeleza kweli kweli na anatenda kweli kweli kwa uhalisia. Mwenge wa Uhuru umekuja kuonesha matumaini na naamini vijana wengine wataendelea kujifunza kwa haya ambayo tumeyafanya leo hii. Mikopo ukienda halmashauri inapatikana, fedha ukienda halmashauri zipo za kutosha kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa rika mbalimbali. Vijana wengi mmewezeshwa, vijana wengi mnaendelea kujipatia kipato kutokana na fedha ambazo mmepatiwa halmashauri. Mimi ni kuambia tu kwamba nendeni mkashiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Lakini pia vijana wetu wa bodaboda, nendeni mkawe vijana waadilifu kwenye kazi hiyo, tusije tukasikia vijana wa bodaboda ambao wamepitiwa na Mwenge wa Uhuru ndio wamekuwa vijana wahalifu wa kukaba abiria katika maeneo mbalimbali. Kazi hiyo ni kazi ngumu sana, sio kazi rahisi ya bodaboda. Ni kazi ambayo inahitaji uadilifu wa hali ya juu, kwa sababu wewe unapompakia mtu ambaye humfahamu, kwa kweli hiyo si kazi rahisi, ndugu zangu.